Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, ambapo Ali Kamwe tunaona ameichochea klabu ya soka ya Simba katika mamlaka yanayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake kwamba klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya matukio ya kustaajabisha na kupelekea kushinda mechi za ligi kuu ya NBC, ambapo ameweza kunukuu kwamba leo klabu ya soka ya Simba imejadiliwa katika vyombo vingi vya habari kwamba klabu hii kuna matukio ambayo yanatokea katika mechi zao, ambapo matokeo yao ni kama Simba kupata penati za mchongo, magoli ya offside, ambapo magoli ya moja kwa moja yanakwenda kuinufaisha klabu ya soka ya Simba na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo yeye ameona kuna walakin katika hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Ali Kamwe ameichongea klabu ya soka ya Simba kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF waweze kufuatilia hiki ambacho kimeongelewa siku ya leo katika vyombo vingi vya habari, ambapo kwa upande mwingine Ali Kamwe anasemaje kupitia mtandao wake wa kijamii ameweza kuposti na kusema hivi: leo 90% ya mijadala iliyofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi ya Kolo. Na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayonufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli ya lali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mjadala ya penalti nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Hapa akimaanisha kwamba TFF ambao ndio wenye mamlaka wa kusimamia mpira basi wanaona kile ambacho kinaendelea. Ali Kamwe akaendelea kusemaje? Akasema hivi: hii mijadala inayoendelea sasa kwenye media sio tu kwamba inapunguza ladha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa inayoifanyia kuhakikisha mpira wetu unapanda na kukua na kuwa na mvuto mkubwa Afrika. Tafadhali sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matukio ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Huyo ni Ali Kamwe akifunguka kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kwamba kama klabu ya soka ya Simba wanapendelewa sana, kwa hiyo ni muda sasa wa TFF kuweza kuingilia kati na kutoa sauti kwa matukio tata, ambapo Ali Kamwe ameweza kusema ni zaidi ya mechi 10 za Simba ambazo kwa upande mwingine zilikuwa na utata, ikiwamo Simba kupewa penalti za bure, kuna timu pinzani zinashinda magoli ambayo yanakataliwa na kuzaniwa kwamba ni offside. Kwa hiyo Ali Kamwe amejitokeza hadharani. Sasa mara baada ya ili kutokea kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba kama kawaida Ahmed Ali, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nao pia wanafuatilia mijadala ambayo inaendelea, akaweza kumjibu Ali Kamwe. Ahmed Ali anasemaje? Cha kwanza amemposti Kelvin Kijili akiwa anacheka kweli kweli, kisha kwa chini Ahmed akaandika, wameanza kulialia ubaya ubwela umeanza kufanya kazi. Hapa akimaanisha kwamba kwa sasa kinachoendelea kwa Ali Kamwe wameanza kulialia na kutaka huruma kutoka TFF, na yeye Ahmed Ali amepigilia pini kwamba ubaya ubwela kwa sasa ndio ambao unafanya kazi na kupelekea hiki ambacho kinatokea kwa sasa kwa klabu ya soka ya Yanga kupitia meneja wake wa habari kuweza kulalamika kwamba kuna klabu kama inapendelewa zaidi ya mechi 10, kumekuwa na matukio yenye utata. Eh bwana, kama ni mshabiki mdau wa michezo, na wewe pia unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nayo maoni yako, kwa sababu ukiangalia Simba wametoka kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Katika mchezo huo Simba waliweza kupata mkwaju wa penati. Penati hiyo imekuwa na utata mkubwa. Kwa hiyo naye dondosha maoni yako kuhusiana na lile tukio la utata la penati ambalo Simba walipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya dhidi ya Tabora United. Je, ni kweli Simba wanapendelewa ama una nchi ya kumjibu Ali Kamwe? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.